Da, maisha yangu yamekuwa mwiba sana kwangu. Ndoa yangu nayo ipo kwenye changamoto kubwa sana. Mdogo wangu na shemeji yangu nao ambao nilitegemea watakuwa upande wangu wamefikia hatua hii ya kuwa kinyume kabisa nami, na muda mwingine wamediriki kusema uongo hadharani mbele za watu. Da, e Mungu, naomba utusaidie. Naamini tutavuka tu, naamini, yes, naamini tutavuka katika hili. Mungu, naomba utusaidie hata kama watu wakitutenga.
Endelea.
Namba maji lita 1.
Ahmed Umo ulikuwa unapiga fujo na wewe umerekodiwa. Na alikuwa anashuti vizuri.
Acha uvivu.
Asante mwana.
Ah, nashukuru, karibu.
Hii hapa lako. Asante.
Jeni.
Beka kaka. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina za uzima.
Nzuri kaka.
Tena iwe mwanzo, hebu njoo hapa. Jana niliona ushuhuda ambao mliutoa kanisani, sikujisikia vizuri kabisa na sikutegemea kabisa. Unajua mimi nilitegemea we mdogo wangu utakuwa uko upande wangu bega kwa bega na mimi, lakini nashangaa sana uko upande mwingine. Ili jambo sio kwamba sisi tumelipenda, ni mapenzi ya Mungu haya. Swala la mtoto ni swala la Mungu, ni baraka za Mungu. Mungu anaweza akatoa, anaweza asitoe. Kwa nini unakuwa hivyo? Sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea. Tena iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na nini? Na huyo mwenzako mwambie. Iwe mwanzo na mwisho kumsema mke wangu. Sawa?
Kwani tena shoga yangu, mbona tena mnagombana na kaka yako?
Ah, wewe acha tu rafiki yangu, yaani ndugu yangu kakaangu, yaani nikera wewe. Kawa mwanamke ndugu yangu hazai. Miaka imeenda hivi miaka kibao. Mpaka sasa hivi mwanamke hajapata mtoto. Alafu sasa hivi kakaangu anajifanya ananifokea. Fikia yule mwanamke sio kamloga. Hebu niache kwanza, nishapata stress mimi.
Ee Mungu Baba, tazama moyo wangu umechoka, umekata tamaa Bwana. Tazama Baba, nadharauliwa. Kiu yangu Baba ni mtoto.
Yaani kaka, huyo mwanamke hata kamwe hapati mtoto.
Yesu, moyo wangu umechoka. Oh Baba, nimechoka. Yesu, Yesu, nimechoka Baba, nisaidie Yesu.